Hamjambo wapenzi watazamaji wa Kwetu News 24. Kwa muda kama na huu kabisa tumekwenda kumtembelea baba ambaye amesumbuliwa na maradhi au na magonjwa kwa muda mrefu ambayo yamemletea jeraha mikononi, kama vile unavyoona mikono inavimba, miguu inavimba. Kwa sasa anakwenda kufikisha mwaka akiwa chini akikaa. Basi kwa maelezo zaidi tutakwenda kumsikia magonjwa hayo yameletwa na nini na nini ilikuwa chanzo. Twende basi tumsikie, usitoke tu kando ya TV yako au ya channel yako, kwa sababu ni mengi ambayo atakayokujia kupitia baba huyu. Ona jinsi anavyozofika kupitikana na magonjwa haya aliyosakana nayo. Asanteni.
Jambo sana.
Unaweza kujitambulisha?
Kwa majina naitwa Christian Kajaja, mzaliwa wa Ndolera na nimekomalia Ndolera. Me tushahamia hapa Uvira Kasenga.
Tuambie magonjwa haya yameanza namna gani na imekuwa kuwaje?
Magonjwa haya ilianza mgulu moya kuvimba, nikawazia ni mulonge, kisha mgulu kuvimba ikafikia kwa hatua ya kuona mgulu navimba sana. Hapo nishakuwa Baraka toko yenyewe nilikuwa nishahamia, ikabidi nirudie niketunziwa huko. Nikatembea nikatunziwa wapi, ikashindikana, mpaka hivi migulu yote navimba na mikono navimba, nakujikuta iko mlonge. Ni mengine mengine wanadamu walifanza na ndio gisi viko.
Na kwa sasa ina miezi mingapi au na miaka mingapi ukiwa na magonjwa haya?
Mimi nikamatiwa mwezi wa 12, manake hivi naeneza miezi 11.
Na kabla magonjwa haya hayajakukuta, ulikuwa ukijishughulisha labda na kazi mbalimbali au namna gani?
Ndiyo kwa najishughulisha na shughuli kidogo kidogo kwa kimaisha, kuona gisi watoto watapata angalau kidogo wakule.
Na ni matibabu gani ambayo labda umeshawahi kupata na umeona, je, kuna mafanikio au hali ni ile ile tete?
Matibabu tayari nishapata matibabu mengi. Nimeenda kwenye hospitali ya hapa Uvira, hospitali kuu, wamepima, wamepima, wameniambia hakuna ugonjwa. Ikabidi nikatoka nikaenda Baraka nikapimiwa, akasema hapati ugonjwa. Nikarudia tena, hapo miguu inawaka moto, inaluma sana. Ikabidi nikaenda Kasenga. Kasenga wakapima ugonjwa haukuonekana. Yaani wakabidi wakaniandikia tu madawa niko natumia, ila hakuna ugonjwa ambao wamepata. Ndio gisi iliendeka hivyo.
Na kwa sasa labda kuna familia ambayo inayokusaidia au wote wameamua kukuachililia huko kama vile ulivyo?
Mbo familia inanisaidia. Babangu mkwe amenigombania sana sana, na mzazi wangu naye amenigombania sana, na wandugu ndugu kutoka Baraka wamenisafirisha kutoka Baraka mpaka hapa. Kwa kweli nawashukuru, na wengine wote ambao kwa kweli nitazama nao naendelea kuwashukuru, nione kama Mungu atanisaidia.
Na ni changamoto gani ngumu ambazo unaweza kukutana nazo katika matatizo haya ya magonjwa ambayo yaliyokukumba kwa muda mrefu?
Changamoto nasikia naumia sana, miguu inauma, yani nakosa raha, sina raha. Miguu ikianza uma, hata mke wangu namkosea usingizi juu ya kusema mwili inaluma sana.
Na ungependa kuambia kipi kwa wale watu ambao wanakutizama, labda kuna msaada ambao unaweza ukauhitaji, unaweza penda kufanyia kipi?
Oh, sisi ni binadamu na kila mtu ambaye anayenitazama atazame aone jinsi ninavyoumia. Wanadamu hawana shukurani, ila ni kusema Mungu tu ndo nategemea nisaidie.
Ndio maana niko hapa ku Nazareti, anisaidie na mie nione kama na mimi nitapona. Ndio kisi namtegemea Mwenyezi Mungu.
Na kwa imani ambayo uliokuwa nayo, unatumaini kuwa unaweza kupona tu kwa maombi au labda kuna msaada mwingine wa kipesa ambao unaweza kufanya ukapata kupata matibabu ambayo yalikuwa sahihi?
Bo, kwa leo sina kitu, nategemea tu maombi. Kwa leo sina kitu, nategemea maombi. Bila maombi hakuna lingine. Niliwahi kuwa na wazo ya kusema naweza enda Burundi nipimiwe ngozi ya mwili, nikakosa wa kunisaidia. Ikabidi nikakuya hapa Nazareti, omwe nikale hapa kwa maombi tu, nilikuwa naombewa nione kama Mungu atanisaidia, ama kama kwa angalau ya Mungu anaweza nitumia mtu kwa kusema nisaidie, anishushe Burundi, waende banipime, kisha nirudie tena hapa Nazareti waendeleshe maombi haya. Mungu ataweza kuwa amenifanyia baraka mingi sana.
Na ni ujumbe gani kwa mwisho ambao unaweza kuambia watu wale ambao wanaweza kuwa na moyo mwema, moyo wa huruma, ambao wanaweza kujitolea kwa kutoa msaada wako ili hali yako irudi kama vile zamani?
Ujumbe, sijui ujumbe yenyewe naweza toa juu naumia sana. Naumia sana. Ule ambaye ataniona ndo atanisikilia huruma. Ule ambaye ataniona atazame miguu yangu, angalie mwili yangu gisi nasumbuka, akinisikilia huruma atanikuta hapa Nazareti, ananifanyia msaada, ila siwezi nikasema seme nahitaji msaada fulani.
Ya, turudi nyuma kidogo, tumesikia kuwa unasema una mke, huyo hapo tunayemwona ndiye mke wako, labda amefanikiwa kupata watoto au namna gani?
Ndiyo, ndio mke wangu, tuna watoto watano, ila wawili wamefariki mwa hii ajali ambayo niko nayo, nabakia na watoto watatu. Hapa kwenye nagonjwa nishapoteza watoto wawili na nabakia na watoto watatu.
Na wanaishi namna gani kwa sasa? Kwa sababu mke wako ndio anayekuchunga na watoto wale bado ni wadogo, na kuna wale ambao walikuwa wakisoma. Kwa sasa mnaishi namna gani?
Mbo watoto wanaishi kwa tateza yake, sijui kama wanakula ama wakuli. Naye mke wangu amepasuliwa, yeye kupasuliwa, bakamwambia asinyangulake mzigo wala bido mpaka eneze miaka 5. Sasa mie baba nishagonjwa na mke wangu naye ashagonjwa, banamwambia asinyangulake kitu, asifanzake kitu, yani hata kusonga hawezi akasonga. Ndio gisi tunaishi. Mungu tu, sijui gisi watoto wanaishi, sijui kama kwa kula ama hawakuli, siwezi jua.
Tunakushukuru sana kwa maelezo yako na kwa ripoti ambayo umekuja kuileta hapa.
Asante, mimi nashukuru.
Asante. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, kama vile umekwenda kusikia, baba huyu amekwenda kueleza hali tete ya maisha anayokumbana nayo kwa wakati huu mgumu ambao anaishi, na umesikia kuwa kabisa amekwenda kupoteza watoto wawili kuhusiana na hali mwenyewe hawezi tena kufanya kazi wala mke wake hawezi kufanya kazi kwa sababu ni yeye ndiye anayemuuguza, na kwa sasa watoto wapo mahali ambapo wapo kwa bibi yao. Kwa sasa hajui kama watoto wanakula namna gani, wanasoma namna gani, yani kabisa. Acha nikwambie kuwa ikiwa una moyo wa busara, moyo wa huruma, unaweza kutosha msaada wowote ili upate kuokoa maisha ya baba huyu na upate kuokoa maisha ya mke wake na maisha ya watoto wake. Kwa sasa hauwezi na hana msaada wowote, ndio maana akawakimbilia nyinyi kama vile mnavyomtizama mpate kumsaidia. Ikiwa una msaada wa chochote kusaidia baba huyu pamoja na familia yake, unaweza kutuma kwenye namba hizi, na usisahau kucomment, kusubscribe na kushare pia, ili upate kuwa kwanza kupata taarifa zetu tunazoposti kila kuitwao leo.